Rawahu Muslim. Mtume anasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Man salaka tariqan, hakuna yoyote anayeshika njia. Njia gani? Yaltamisu fihi ilma, anashika njia, anatafuta elimu. Hiyo njia anayoifuata ni ya kutafuta elimu, ya kumtambua Mola wake, kumtambua mtume wake, kutambua dini yake. Asiwe ni mtu ambaye anamwabudu Allah kwa ujinga, hajui haki yake kwa mtume ni ipi, hajui dini yake inamwamrisha nini, inamkataza nini, anatafuta elimu. Sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah anamrahisishia mtu huyo njia ya kuendea peponi. Lazima tutambue anna Allaha huwa Allah la yaqbalu ibada min jahilin, Allah hakubali ibada anayoifanya mjinga. Allah hakubali ibada ya mjinga. Kama unasali, umezaliwa katika Uislamu, una miaka mingi katika Uislamu, hujui jinsi ya kusali na bado unamwabudu Allah kwa ujinga, Allah hakubali ibada ya mjinga. Allah anataka ibada ya mtu ambaye anafanya ibada, anajua anachokifanya. Allah anataka ibada ya hivyo, na hauwezi kufikia hivyo kama swala la elimu ya kisheria ukalipa mgongo, huwezi kufikia huko. Hadithi ya Abi Huraira, hadithi maarufu, ameipokea Abu Dawud, hadithi musiu sala, hadithi yule aliyoingia msikitini akawa anasali anavyojua yeye, akaenda kwa mtume kumsalimia. Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, wewe bado haujasali. Huyu ni sahaba wakati wa mtume, anasali anavyojua. Mtume anamwambia nenda ukasali, bado haujasali. Hizi swala zetu hizi, kama mtume angekuwepo angetuambia mara ngapi na angeturejesha mara ngapi? Hii inaonyesha nini? Kuwa Allah hakubali ibada ya mjinga.